Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ndugu yangu, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, lakini tunaye pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Arusha Jiji, lakini tunaye kiongozi wetu na mtu bingwa kabisa wa mahusiano ya NSSF dada yangu Lulu, lakini tumeongozana na viongozi mbalimbali. Nina mambo mawili tu, naomba kibali chenu. Naomba tusikizane. Wapungue. Mkae chini. Msikae. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tunao heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa kuwa na wewe na kulizia kuwa mgeni wetu wa rasmi leo kwenye Samia Motocross Season 2. Mashindano haya ambayo yamefanyika kwa mara ya pili tangu tulipoanzisha mwaka jana mwezi kama huu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa vijana unaowaona na viongozi mbalimbali waliokuja wamefika kwa sababu moja kubwa, wanao imani kubwa na serikali yao ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwaka jana nilipopata nafasi ya kuja hapa Arusha, vijana hawa wengi walikuwa wanakamatwa, wanaonekana ni wezi. Vijana waliokuwa wanaendesha pikipiki walikuwa hawathaminiki katikati ya maisha ya wananchi. Lakini kwa mapenzi ya Mungu tulitambua kila mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu amempa kibali, akampa kipaji. Tukaamua kuanzisha mashindano kwa sapoti kubwa ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mashindano mwaka jana tulipata mshindi wa kwanza alipata milioni 10, mshindi wa pili akapata milioni 5, 7, na mshindi wa tatu akapata milioni 5. Lakini mashindano yale yalijumuisha vijana wa Arusha, yalijumuisha vijana wa kutoka Dar es Salaam, kutoka Zanzibar, kutoka Iringa, Dodoma, Mwanza na sehemu zingine, lakini ndani ya nchi yetu. Na mwaka jana huo huo tukapata nafasi ya kualikwa kushiriki mashindano ya motocross ya Afrika yalifanyika Morocco. Ninaomba mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kumshukuru sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alitoa pesa za kugharamikia safari ya vijana wa Arusha, alitoa pesa ya kulipia passport zao na akatoa pesa ya kukodi pikipiki kutoka Ufaransa zikaenda Morocco, na vijana wa Arusha ndio waliowakilisha Tanzania